Kuigwa. Yani wamepitiliza. Unaweza kusikia mimi we nani na mkopi Fid Q. We nani mimi ushawahi kusikia copy ya Inspector au copy ya Nature? Yani mtu kabisa katokea naimba kajacha nani?
Hapana, kwa kweli.
Kwa hiyo walikuwa wana vitu vyao ambavyo ni vya kwao tu, hao watu wawili. Yani wana vitu vyao ambavyo ni vya kwao. Hiyo ngoma inaitwa Salio la Vesi.
Hatari. Na amesema ili verse zake zikate ama salio la verse zake liishe mpaka yeye atakapofariki. Kwa hata sasa hivi akiingia booth anayo mistari ya kutosha sana kukufanya wewe ukaburudika na ukaenjoy muziki wake.
Kabisa.
Which is, I said, you know what, nusu. And guess what? We have King Kiboya.
Of course, kutokea TMK maandishi matatu once again.
Oh yes.
Moja kati ya ngome ambazo mi huwa nazipa sana heshima. Unajua kuna ile kwamba muziki ulianzia Masaki, unajua ile. Muziki ulianzia Masaki, watoto wa kishua wakafanya mambo yao, lakini wakati hayo yote yanaendelea, palikuwa pana watu wanaitwa LWP.
Majitu
Majitu. Si unanielewa?
Ambao
Ambao sasa ndo walikuwa wanatokea Temeke mwanzoni kabisa huko, yani wanangu kabisa katika ile yamenikuta mzee mwenzangu yamenikuta 94 hiyo GWM shene kia Kiaramula.
au GWM au GWM kuna Kiala Mula na Dichifu
Na hivi kwanza wale wengine wako wapi brother? Kwa sababu
wale mapacha, wale mapacha
wako watatu nadhani wale KR na watu wawili wanafanana.
sa hapana, kuna Doto na Kulwa, wale wapili, wale wote wawili wale mapacha wana wateze kidogo.
Kuna Doto na Kulwa.
Kwa hiyo kuna sehemu tunawapeleka huko, tumeweka sawa wapate matibabu, akiwa wanaendelea vizuri.
Kwa nikihitaji GWM nampata KR tu.
Hela ndio yupo.
Tumesema kwamba King Kiboya ni mtu ambaye amefanya kazi kwa karibu sana na Juma Nature. Unajua zile mpaka wengine wanasema alikuwa meneja wake back in those days. Labda tuweke kila kitu sawa, tuweke kila kitu clear. King Kiboya, kwanza karibu kwenye show.
Asante sana.
Hii ni Planet Bongo na ni heshima Bongo Flava kwa kutambua mchango wako kwenye muziki huu wa Bongo Flava ambao tunauzungumza na EastAfricaRadio imeipa masaa matatu ya kuongelea. Tuko na uje tupige story mbili tatu, kuna baadhi ya rekodi tuziweke fresh.
Sawa.
Umefanya kazi na Nature kwa ukaribu wa kiasi gani? Na ni kweli ulikuwa meneja wake ama ilikuwaje mpaka ikatokea ukaribu wake na Nature?
Hapana. Mimi Nature sijui kwa meneja wake.
Sogelea mic hiyo mzee wangu.
Mimi Nature sijui kwa meneja wake. Nature amekuwa mdogo wangu, mshikaji wangu tu. Kwanza zamani mdogo, tukakutana kule sehemu moja inaitwa kijiji cha wavuvi Kurasini. Masuala kwa kuogelea na nini, sisi tulikuwa wakubwa. Na
Nature alikuwa anaogelea.
wote Nature anaogelea.
Kiroboto naye.
Anajua kuogelea, Fela naye anajua kuogelea, ndio ilikuwa maskani yetu kule. Tunavuka pale daraja liko kutenga daraja, tunavuka tunakwenda raundi 2 3 4 mpaka 5.
Okay.
Kijiji cha wavuvi kule.
So ikawaje mkawa karibu mpaka ukaamua kumsupport kwa
Tulikuwa karibu tu basi, tulifahamiana kule kwa sababu tunakutana kule maskani, tunakaa, tunaongea. Na Nature ameanza kugonga mawe.
producer yani?
Mawe, kugonga mawe kokoto hizi hizi.
Kugonga mawe kama ambavyo tunavyoona.
Kugonga kupasua yale mawe kuwa madogo madogo kwa kokoto.
Anakuwa anauza.
Okay.
Lakini mbali na muziki, Nature pia alikuwa na kipaji cha mpira sana kushinda hata muziki.
Alikuwa anacheza namba ngapi Juma Nature kwenye
Nature anakuwa anacheza namba 7, anacheza namba 6, sawa, na anacheza namba 11. Alikuwa na kipaji cha mpira anacho.
hivi wakati unamuona Nature anacheza mpira ulikuwa unategemea angekuwa mchezaji Simba, Yanga au wapi?
Nature sasa hivi yuko mbali sana.
Kama angechagua mpira. Mlikuwa mnamshauri nini wakati mnamuona na kipaji cha mpira, yeye anataka muziki, ukiwa kama brother yake?
Basi sisi, mimi sikumshauri chochote. Unajua mtu akiwa na vipaji viwili hivi, mfano kama mpira na muziki, unamwacha yeye mwenyewe anaenda upande gani? Akisha upande huo huo basi umwache hapo hapo. Ukimlazimisha huko unamfelisha. Ana change mind.
Yes.
Mwache huko huko. Hata kama mtoto kimwangalia huyu mtoto yukoje, anatoka kitu gani? Ndio zetu hata wazungu wanafanyaga hivyo, anajua. Mtoto wewe endelee huko kwenye basketi, huyu anapenda anataka huko, umwache huko huko. Ukiona mtoto anachukua chukua redio, mara free, kachukua nini, kafanya hivi, una mtoto huyu anataka kuwa fundi huyu.
Ndio.
Kwa hiyo unamwacha hapo hapo aendelee. Kwa si Nature kama Nature mimi nilimwacha. Akaenda kaona huko poa. Ndio akaanza na albamu yake ile ya kwanza.
Na
Nini chanzo? Umeona vizuri? Ikafanya vizuri.
Na Mkubwa Fella unasema naye alikuwa anaogelea.
Anaogelea, anajua sana kuogelea.
Vile alivyo Mkubwa Fella alikuwa anaogeleaje?
Kipindi hiko bado si watu wadogo. Sio vile.
Alikuwa bado kitambi kidogo, alikuwa bado kidogo neema.
Na mpaka umri bado anajua kuogelea.
Mpaka pale alipo Mkubwa anaenda anavuka Kigamboni anarudi.
Si kuogelea si ujuzi. Anavuka.
Ba King Kiboya hapana bwana mkubwa.
Mimi nakwambia.
Hiyo nitataka nimuone mkubwa mwenyewe akikaa sawa. Hiyo itakuwa assignment yangu ya kwanza na Mkubwa Fella. Akishakaa sawa tu tunaenda Mbagala baharini, naambia mkubwa mvuka urudi kwanza ili niweke hii rekodi sawa.
Anajua vizuri. Anajua.
Okay. Na ukaribu wako wewe na Fella, Abdu Bonge, hii connection ilitokea wapi?
Anajua.
Kwa sababu ni watu ambao ndio ambao mmesupport sana vipaji vya muziki Tanzania.
Mimi huyo Abdu Bonge sio mwanangu. Unajua anajua kwa joto. Lakini Fella mimi ndo mshikaji wangu, makuzi yangu mimi na yeye tangu wadogo toka pamoja.
Mimi nilikuwa najua mdogo wake wewe Fella.
Hapana, mshikaji wangu na watu wengi sana wanajua mimi ndugu yangu. Familia yake na familia yangu mimi, yani sisi tumeunganisha kwa shida na raha.
Da.
Tunategemeana mpaka kesho.
Okay, Tuendelee.
Na basi
So baada hapo mkajikuta wote mnapenda muziki na mkaamua kusupport harakati za muziki.
Umeelewa? Basi kabla ya muziki wenyewe kwanza, mimi na Fella tulisafiri. Tulisafiri kwenda South Africa miaka hiyo 94. Tafuta maisha na kweli kwa kisafari tulifanikiwa. Umeelewa eh? Tulifanikiwa. Baadaye Fella kama mimi ngoja mimi nirudi zangu Bongo. Fella ndo akarudi Bongo, mimi akaniacha.
Akakuacha South Africa.
Kumbe kwenye ile safari alivyorudi mkubwa wewe ulibaki.
Na amekaa sana, ndo amekaa sana.
All right,
Kwanza 94 na kule Fella alikaa miaka 9, mwaka 10 ndo akarudi, mimi akaniacha.
Hiyo ya kukaa South Africa kwa muda mrefu ndio imepelekea kuondoka na culture yao, kwa sababu wa South Africa ndio wanapenda kuvaa hicho kivaa kichwani.
Hapana. Mbali na hiyo mimi Mzulu.
Asili yako.
Mzulu. Mimi familia yangu, asili yangu inatoka kwa sehemu moja inatoka kwa Mashu.
King Kiboya, we Mzulu
Oh.
Iko Durban.
Mzaramo?
Hapana.
Mkubwa. Embo tayari ngoja kwanza.
Nakwambia ukweli.
Hii tuliweke sawa.
Bwana unaitwa na wewe mtu tulieke sawa King. Mimi ninachokijua wewe Mzaramo hapa hapa Dar es Salaam Mbagala.
Mimi sio Mzalamu. Mimi nakwambia.
Temeke TMK Maandishi Matatu Mikoroshini.
Mimi sio Mzalamu. Nakwambia ukweli. Wananijua mimi, wananijua.
Wewe ni Mzulu.
Mimi Mzulu.
Umezaliwa huko huko South Africa ama ulizaliwa hapa?
Nimezaliwa hapa.
Ila asili yako ndo kule.
Kule.
Kwa ni Mngoni au ni Mzulu?
Hapana, sasa nachokwambia kitu kimoja wewe. Unamjua Chifu Gama wewe? Sasa Chifu Gama amekaa pale Keko.
Chifu Gama.
Ndio alikuwa mke wake wa mwisho, bibi yangu mimi anaitwa Bi Maria, ndio mke wake wa mwisho wa 38 na anaondoka anaenda kwao. Mpaka leo ana vitu vyake viko nyumbani pale. Na ile boma liko pale kama kumbukumbu.
La Chifu Gama.
Ambapo ni mtoto wa Chifu Gama.
Hapana. Hiyo Chifu Gama ndio alimuoa bibi yangu mimi. Ndio alikuwa mke wake wa mwisho wa 38.
Oh.
Kwa wewe ni mjukuu.
Na huyu Chifu Gama amekaa pale Keko.
Kwa wewe ni mjukuu wa chifu.
Ndio.
Ukienda South wanakutreat kama mjukuu wa chifu au kama mkimbizi tu?
Mimi sio mkimbizi.
Wanakutoa mbio
Mimi sio mkimbizi. Mimi sio mkimbizi.
kwa South.
Mimi South Africa na kila kitu.
Na hapa Bongo?
Bongo sinaenda kama hivi ndio Mtanzania. Si nipo.
Unapiga kote kote.
Ndiye mamangu si yuko hapa.
Kama Mzaramo, kama Mzaramo wanavyotaka wao.
Kama Mzulu.
Mamangu yuko hapa. Na mimi si mzaliwa hapa.
Sasa kwenye tusipahame hapo. Wakati Fella anarudi Tanzania kuna stories mbili kubwa sana zinazungumzwa. Ya kwanza, Fella alirudi ana exposure, akakuta vijana wanafanya mziki mtaani, akaona yes tu push. Ya kwanza hiyo. Ya pili, Fella alirudi ana hela. Akaonekana ni brother fulani tu ana hela na vijana walikuwa na kipaji, wakaenda wakamshirikisha. Kipindi hicho hajui chochote kuhusiana na mziki wala hana hata plan, na akaona wasupport vijana wake, then from there akawa legend wa Bongo Flava kama ambavyo walivyo wengine. Ipi ni ya kweli na tudadavulie kidogo hapo.
Yaani ukweli sio kwamba Fella aliwasaidia wale watu. Umeelewa vizuri? Wale watu wenyewe kwanza walikuwa na vipaji. Sasa mtu mwenye kipaji anamsaidiaje? Huwezi kumsaidia mtu mwenye kipaji, kipaji chake anacho. Labda sema huyu muongoze. Unakuja kumshauri tu.
Kwa hiyo alikuja na
Kama mimi wasanii kibao nishawashauri mambo na wamefanikiwa. Wengi tu.
kwa hiyo alikuwa na exposure. Alikuja na exposure na ana mitazamo tofauti, akawasaidia vijana wake pale.
Ndio. Ndio. Sio kwa hajawasaidia. Amewasupport tu.
Kawa support
Kwa akawashika mkono. Au
Hapana, sio utamshikaje mtu mkono ana kipaji chake, ushamkuta mtu tayari yuko ana kipaji.
basi itafasiri kusupport alifanyaje?
Yaani mimi kwa kifupi kwamba watu wamesaidiana.
Yeye na kina Juma Nature wote walisaidiana.
Wote.
Kwa mtu ambaye anatusikiliza sasa hivi anaweza kashangaa mbona mgeni kachangamka. King Kiboya bwana ni yule ambaye ulimuona kwenye ndege tunduni kama endo mfugaji wa wale ndege kabla hawajatoroka.
mfugaji wa zile ndege.
Lakini pia ni brother fulani hivi ana makeke makeke kwenye video ya Feruzi Starehe. Kuna sehemu Feruzi anakuwa mkubwa akashtuka hivi.
Huyo akashtuka.
Yule ndo King Kiboya. Kwa hiyo inabidi upate hiyo frequency ili uelewe tunazungumza na brother ambaye yupoje yupoje.
Yes. Kwenye industry amehusika sana. Sasa wakati tunazitizama hizo video kuangalia kama kweli ni yeye, lakini mimi acha nikupatie taarifa za msingi sana kutokea Yas.
Yes, tuko nao na kifupi wahenga walisema ukiona vinaelea basi ujue vimeundwa. Huu ni msemo, lakini pia ndio maana halisi ya utambulisho mpya wa mtandao wa Yas uliosukwa kwa muda mrefu ili kukidhi mahitaji ya kidigitali ya Watanzania, na sasa tuko tayari kutambulisha mtandao wa viwango Tanzania ambao ni mtandao wa Yas pekee. Sasa tunapozungumzia mtandao wa viwango Tanzania tunamaanisha kwamba tumewekeza zaidi ya shilingi trilioni 1 kuboresha miundombinu ya mtandao wetu, lakini pia mtandao wetu wa 4G na 5G unapatikana kila kona ya nchi. Minara yetu ya mawasiliano ni zaidi ya minara 4800 ambapo ni minara 1000 zaidi ya mtandao mwingine wowote ule Tanzania. So kingine kikubwa ni mtandao wetu una kasi wa Tanzania wanaostahili kukamilisha malengo yao, na tumethibitishwa na wataalamu wa taasisi ya Ookla kama mtandao wenye kasi zaidi Tanzania kwa miaka 3 mfululizo. Na ubora wa mtandao wetu umethibitishwa pia na ripoti za mamlaka za nchi kwamba unafaa kabisa kwa matumizi. Sasa unajiulizaje tumefikaje viwango hivi? Ni muhimu sana kujiuliza. Haya ni matunda ya uwekezaji wa muda mrefu ambayo tumefanya kuboresha miundombinu ya mtandao wetu ili Watanzania wapate huduma za ubora wa kimataifa, yani huduma fulani za viwango. Sasa basi tukisema zingatia mtandao wa viwango Tanzania tunamaanisha zingatia mtandao wa Yas.
Ndivyo.
Jiunge na Yas leo ujionee tofauti na uzoe viwango vile ambavyo unastahili. Sasa tumemzungumzia Fella,
Mkubwa.
Mkubwa Fella.
Sasa tuendelee kwa Fella hapo.
Wewe kuna kitu unataka kukijua
Kuhusiana na hiyo kashanijibu, lakini ambacho mimi nataka labda anisaidie sasa King Kiboya mkubwa, nasikia pamoja na kwamba mliogelea mkaenda South Africa mkarudi mkawa wote na historia zenu mnajuana, TMK ilivunjika kisa dem.
support,
Yaani kuvunjika kwa TMK kuanza kuwa asili na TMK nini? Mwanamke.
Huo uongo. TMK imevunjika kwa ajili ya maana nini tu? Maslahi.
Ngoja kwanza, ngoja. Kuna taarifa kwamba TMK ilivunjika kisa demu.
Huo uongo. Ina maana TMK watu wote walikuwa mwanamke huyo mmoja?
Sasa inawezekana ikawa labda wakubwa.
Hakuna.
Wakubwa si unawajua pale.
Maslahi, nachojua mimi maslahi tu.
yani kulikuwa kuna mpigaji zaidi kati ya TMK ambaye alikuwa anawapiga wenzake mkwanja, then ikabidi isambaratike,
Hapo. Ndio hicho, maslahi tu. Pesa ilikuwa haitoshi. Unafanya kazi kubwa ya kueleweka, lakini unaambia pesa hiyo inakuwa na maana, si ngoja tujichenge. Kuna baadhi wakajichenge, kuna baadhi wakaenda upande huu, kuna wengine wakaenda upande huu.
Nani alikuwa anawapiga watu pesa kwa sababu mlikuwa mko?
Mimi sikuwepo kipindi hiko.
Aha.
Mimi niko zangu sasa, nilikuwa Angola.
Ulikuwa Angola.
Nimerudi hapa mimi ndo kama wiki 3-4 ndo makundi yamevunjika.
Ulivyofika, kwa sababu inaonekana wewe ulikuwa upande wa TMK wale halisi. Walikwambia nini kuhusiana na
Maslahi tu.
Kwamba mkubwa kwa sababu ya maslahi kundi limevunjika.
Kwani makundi yote yamevunjika kwa ajili ya pesa?
Nice.
Sasa hamna kingine, sio mademu.
demu husiki?
Anahusika nini demu? Nyinyi mko 10. Mnamgombea mwanamke mmoja, mna akili nyinyi?
Sasa inawezekana ikawa wakubwa wawili, fahari wawili hawakai zizi moja.
Kaka, hakuna kitu kama hicho. Maslahi, ina maana makundi yote yalivunjika nini? Si maslahi tu. Wewe unajua?
Na kuna hii story kwamba anguko la Juma Nature, kwa sababu baada ya pale ndo hapakuwa na muda mrefu sana, baadaye ndo likatokea lile anguko la Juma Nature, kwamba Juma Nature akaanza kama anafifia fifia, wakaja watu wengine kwenye industry, utawala wake kama ukaanza kutoka hivi. Watu wanasema kwamba Fella alichangia Nature kuanguka.
Hapana. Amechangia nini? Yaani wewe unacheza mpira wewe ndio Ronaldo sasa unacheza mpira wewe. Alafu kuna mtu tu kwa huko naye, wewe unaanguka nini katika kipaji unacho?
Si mtu hayupo sasa hivi Mourinho.
Haiwezekani.
Ronaldo sasa inabidi nijifundishe mwenyewe yani.
Wewe hivi wewe kuna kitu kimoja.
Mourinho alikuwa ananiambia ukifinya kwenye box piga jiwe.
Kuna kitu kimoja wewe. Kuna kitu kimoja. Hivi unamchukua Messi sasa hivi wewe. Messi anakuja kuchezea Simba. Ina maana Messi anakuja kumfundisha mpira wewe. Messi hajui mpira.
Lakini unaweza, lakini kuna time unaweza ukamwambia kwa sikiliza, unamwona yule Mwamnyeto dakika 70 anachoka.
Makocha anawaga mbwembwe tu.
Kwa hiyo ikishafika dakika 70 mkimbize. Unajua hiyo ndio sehemu ya kocha kwamba Mwamnyeto anachoka dakika 70 mkimbize. Unaweza kushangaa mdogo mdogo ana troti na mkubwa, mkubwa anaachia.
Ndo Hamna.
Sasa wewe unanielewa? Inawezekana labda mkubwa kweli alivyokuwa hayupo ndo kiroboto akakata moto.
Shakuelewa. Hapana, mimi nakwambia kitu kimoja. Nakwambia kitu kimoja wewe. Katika watu ambao wamepiga show nyingi nchi hii ni Juma Nature. Juma Nature kila siku.
Okay.
Hii wiki mbili zilizopita hii tulikuwa Ngorongoro. Ngorongoro kwenye show za Mwenge. Ngorongoro. Umeona vizuri eh? Namanga, Karatu, Arusha. Na bado zinaendelea. Juma kila siku ana show. Juma hana weekend.
Kwa Fella hahusiki kwenye anguko la Juma Nature.
Hapo nilipokuambia hayuko. Hausiki chochote, unamsingizia tu. Anahusika na nini? Wewe una kipaji unaimba, huyu hayupo, huwezi kuimba tena, kauziba mdomo. Si uongo tu.
Majani nishai kumsikia anasema moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua Nature back in those days ilikuwa ni Gambe, pombe.
Nini? Nini? Pombe, majani mwongo.
Unaweza ukahisi inaweza ikawa
Ngoja basi King Kiboya tumsikize nukuu ya P-Funk
Sawa.
inaweza
Majani mzee wangu.
Najua.
ikawa
Taratibu. Mbona kama unampambania sana Kiroboto?
Nasema ukweli.
inaweza ikawa kile ndio kilikuwa chanzo cha anguko lake, unywaji wa pombe kupitiliza.
Hakuna. Juma akiwa na kazi zake pombe anywi. Na Juma sio mlevi, Juma mnywaji kama watu wengine. Hata watu wanamchukulia Juma yani kama vile mnywaji sana, na Juma hujui cha kwanza Juma mpaka leo ana thamani kwa sababu gani?
Baba Rai.
Nakupeni siri. Juma atembee ovyo ovyo. Juma huwezi kumkuta klabu kumkuta wapi? Juma ukienda mkuta yuko kwao. Kaenda sehemu ya jirani hapo, kapata bia zake mbili moja, karudi nyumbani. Weekend tu anakunywa. Ndio uweze kumkuta si yuko disco wapi, si disco wapi. Hata siku moja Juma muoni.
Hivi hiyo kujificha
Ndio maana akija huku mjini watu kimuona watu wanamchangamkia.
hivi kumbe kujificha ficha msanii kuna mata sana, inaongeza value.
Ndio vizuri. Sasa kila siku watu wanakuona wewe kwenye mabaa tu, watu wanakukinai. Wanakuchoka sasa.
Ndio maana hawamchoki Kiroboto.
Watu hawamchoki. Ndio maana Juma kila akienda kufanya show kubwa unaona Juma lazima awakimbize.
Kwa hiyo nataka kusema mpaka sasa hivi Juma Nature hana anguko lolote tangu aanze muziki.
Ana bado anakimbiza.
Anawakimbiza hadi wasanii wa sasa hivi.
Si Sale wa vesi hilo. Sale wa vesi mmesikia sasa mimi Sale wa vesi.
Tumesikia.
Ina maana gani?
Aselo Vest kasema yeye vesi zake haziishi labda afe.
Hapo hapo sasa Juma hapo ndio atakuwa kaanguka kisha kufa sasa.
Yani unajua tunapozungumzia ya anguko la Nature maana yetu ni nini? Juma Nature wa kuanzia 99 mpaka 2010 2008 pale. Nadhani unaelewa nafasi ya Nature kwenye muziki. Ilikuwa kama nafasi ya vijana wa sasa hivi hao, yani kama unavyoona kina Diamond.
Na tupo na King by the way, napiga story nyingi sana. Mimi ndo nimejua leo kama mshikaji ni mzuru bana. Nilikuwa sijui kama ni mzuru. Anyway, na tulifika pale kwa Juma Nature na anguko lake. Ulikuwa unataka kupata maelekezo gani?
Kwa sababu unajua mimi nilikuwa namwambia kwamba anguko la Juma Nature sina maana eti Juma Nature hayupo. Hata Chila yupo, hata Matonya wapo. Lakini kuna ile pace ya Juma Nature kuanzia 99 mpaka 2010 2008 pale. Nature yule atatubila Nature huyo, yani alikuwa ndo noma kabisa. Sasa hivi ukiangalia kiukweli King Kiboya kwenye muziki, hata namna ambavyo Nature anavyo approach soko, achana na shows mainstream huku, yani namna ambavyo anavyoachia mawe yake, yanavyopokea kizazi kinavyomchukulia Juma Nature, si kama zamani. Hicho ndo ninachojaribu kumaanisha.
Kivipi yani?
Kwa maana kwamba sioni kama ile nguvu ya Nature ile bado ipo.
Bado ana nguvu. Na kwamba kitu moja wewe, Juma bado ana nguvu. Umeona hii Diamond Jubilee ile? Asimwambie msanii wote sasa hivi sasa aende afu ajaze. Watu waende pale waingie.
Unahisi sasa hivi Nature anaweza akaandaa show Diamond Jubilee au hapa hata hapa viwanja vya Posta akajaza kabisa Nature?
Anajaza. Anakwambia.
Sasa kwa nini anakuwa haachii sana mawe siku hizi mwanao? Unazungumza naye kuhusiana na hilo?
Mawe yapo.
Kwa nini anakuwa hayaachii?
Mawe nyimbo zipo. Na hatuwezi kuachia ngoma sasa hivi.
Kwa nini?
Juma anaanza kuachia nyimbo zake nadhani mwaka huu. Kuna mpango mzuri tu unakuja.
Wa kuachia ngoma za Juma Nature.
Utausikia.
Nishai kukusikia kwenye moja ya mahojiano yako ukisema kwamba Juma Nature ni msanii ambaye ametajirisha watu wengi na wengine ilifika hatua wanamuibia.
Sana.
Natamani kujua ni kina nani ambao walitajirishwa na Nature na walikuwa wanatajirishwa kwa mfumo gani, na hao walomuibia ilikuwaje wakawa wanamuibia Juma Nature?
Unajua bana, nchi kuna wajanja wengi sana. Na kuna watu wajanja wajanja kama promoter. Na promoter wengi sana wajanja wajanja. Naangalia hata waandaaji wa hapa ambao wanaandaa hizi shows.
Shows.
Unakuta wewe msanii wa Tanzania hapa ana hela ndogo, mtu kutoka nchi jirani ana hela nyingi. Sasa wizi huo. Na anapanda ndege anatoka huko mpaka anakuja hapa.
Sasa ni wizi kivipi wakati msanii unakubali kusaini mkataba? Wewe uone kama wasanii ndo wanafanya mambo kijinga.
Ndo ujanja ujanja huo. Huo ndo ujanja.
Sasa ujanja ujanja.
Ujanja huo.
Mimi mtu ana show yake. Kamuita msanii kutokea Uganda au Rwanda, kampa milioni 50. Wewe hapa nyumbani umewekewa milioni 10 umechukua. Umeibiwa nini hapo wakati umesaini mkataba mwenyewe?
Sasa hapo hapo.
Kwa nini usikatae hela?
Na msanii hawezi kukataa kwa sababu gani? Yeye anaishi kwa ajili ya muziki.
Kwa hiyo sio kosa la wanao, sio kosa la mapromota, ni makosa ya wasanii wanaoishi kwa ajili ya muziki.
Mapromota nao ukimwambia hataki, anakwambia kama hutaki basi, anajua kwamba wewe lazima unachukua tu hela.
Maana yake amekupa hiyo thamani.
Kashakuona weakness yako ikoje.
Unahisi basi sasa hapo sasa shida ni ya wasanii.
Sasa hawako fair.
Kwa nini wasanii wenyewe wasiseme kwamba mimi sifanyi show? Mimi ninajua wasanii sasa hivi ambao wanaweza wakasema kabisa mimi si perform bila milioni 30.
Na ukikataa wewe nyimbo zako hazipigwi huko.
Azipigwi wapi?
Ilikuwa ndo kampeni hiyo miaka hiyo.
Hazipigwi hujui.
Mimi sijui.
Hazipigwi ile kwenye redio kabisa, unaweka tangazo hapo.
Nature ashai kutishiwa kutokupigwa nyimbo kwenye redio.
Sio yule tu peke yake, wengi. Wengi huyo profesa mwenyewe ashawekewa bango kwenye redio fulani. Bango likawa pale.
Professor J. Professor J. Kwamba ngoma zake zisichezwe kwenye media hii.
Sasa akaja antivirus. Kuja antivirus tukanaye mpaka Dodoma na JD.
Kwa habari za redio kuzisikia?
Kwa maana ngoma zake walisitisha.
Kuna ugomvi na watu. Hujui.
Au ndo unanipa hapa King?
Ndio hiyo inaeleweka tu. Haya mambo yapo.
Sasa tulikuwa tuko kwenye kutajirisha na yeye kuibiwa. Hapo umegusia mapromota ambao nafikiri hao ndio walikuwa wanataka kusema walikuwa wanamuibia Juma Nature.
Wengi.
Waliotajirika kwa sababu yake ni kina nani?
Kwa sababu
Waliotajirika kwa sababu ya Nature, yani Nature ambao wamewatajirisha. Nature sikatajirisha watu.
sasa mtu kama Nature, yule Nature na mauzo. Sawa? Nature na mauzo. Na zamani huwezi kwenda kwenye taasisi yote ile kwenda kuomba udhamini bila kumtaja Juma.
Kweli?
Upate hela.
Udhamini wa show?
Wa show.
Usipomtaja Juma hawaweki hela wadau.
Sasa wewe ukamchukua mtu nani si nani msanii gani watatoa hela? Kwa sababu wanataka kumtaka Juma. Nadhani umeelewa vizuri. Kwa hiyo watu watajaa na promo itaenda na hii taasisi zitaendelea kupata hela. Kwa hiyo taasisi nazo zinapata pesa. Kwa mtu anakuja kwenye anadhamini show ya Juma anatoa milioni 800. Akibaadaye naye anakuja anazalisha anapata milioni zaidi Zaidi ya 800.
Zaidi ya 800.
Aje kutajirisha hapo.
Nyinyi kama watu wa karibu wa Nature mlikuwa mnachukua hatua gani kipindi hicho ambacho msanii ana huo uhitaji sokoni lakini bado mnaamini alikuwa anadhulumiwa? Mlikuwa mnachukua hatua gani kuhakikisha kwamba dhuluma haifanyiki na kila mtu anapata haki yake?
Hakuna cha watoto utafanya nini kaka? Ndio ushaambiwa kwamba uwezi acha, na unataka utafanya, inabidi uchukue tu.
Kwa mlikubali kutumika?
Lazima kubali kutumika. Ufe na njaa.
Wakati
Sasa
Ndio maana na kitu kimoja nakwambia kitu kimoja. Unaona kulikuwa na show moja hii ya Diamond. Kama kumbuka Juma akakataa anataka kugawa 500,000.
Hey, Diamonds are forever ile.
Nakumbuka ile? Alikuwa na show yake hii.
Diamond Platnumz. Wapi?
Si alikuwa tour yake hapa.
Hii ambapo alikuwa Katoro sijui wapi Kandaziwa hii.
So si ilikuwa mwaka jana nadhani.
Ilikuwa mwaka jana.
Juma Nature akakataa.
Kitu kama hicho. Alikataa 500,000.
Diamond alisema njoo perform Juma Nature tutakupa 500,000.
500,000 Juma akakataa na akaandika kwenye mtandao.
Na akaandika Juma kwamba Diamond kaniita nataka nipe 500,000.
Na wasanii walienda wengine Kwa 500,000.
Kwa 500,000.
Baadaye Juma alipokataa na alivyoandika kwenye peji yake ya Insta. Sawa, hii ikawa kidogo imewachafua Wasafi. Baadaye tena ndio watu wakaanza wakaongeza kagawa milioni milioni. Lakini kuna baadhi ya wasanii mle mle wakampigia Juma simu. Mara Juma tunakushukuru.
Kutumeongezewa hela.
Tumeongezewa, lakini kuna baadhi walimchangia Juma alipata kama milioni 1,500,000.
Kwa katika wale ambao walienda.
Wamempa kama asante tu bado tunakushukuru.
Ni Juma alipigiwa simu na Diamond Platnumz ama watu wake wa karibu?
Kwenye tour yake.
Juma alipigiwa simu na nani kumwambia njoo kwenye hii show tunakupa 500,000?
Na Wasafi.
Diamond mwenyewe ama watu wake wa lebo, watu wake wa lebo.
Watu wake. Yes, ndo kiongozi.
Najaribu kuwaza Diamond ampige Juma njoo kwenye show yangu nikupe 500,000. Kwa nikahisi pengine ama watu wa lebo, sio yeye.
Kwa sababu unajua lebo kama lebo.
Yeye kama yeye ndo analipa wasanii. Tour si ya kwake.
Lakini lebo sina uongozi, kwa sababu ile lebo ina uongozi. Sasa
Yeye ndo mkurugenzi sasa.
Kwa yani Diamond ampe Juma Nature 500,000?
Sasa umesema Juma aliandika.
Aise noma kwa.
Usikumbuka? Sasa sileta kutata kidogo.
So walioenda wakaongezewa kiwango ikawa milioni, wakamchangia Juma Nature, tunashukuru kwa kutusemea.
Wakali milioni milioni. Alipoza watu wamempa watu mwenye roho nzuri akampa chukua 200,000 ngapi?
Tukio kama hilo Juma lilizungumza, mlipokuwa chana na kupost nyinyi wenyewe sasa, mlipokuwa mmeliona mlisemaje? Yani mlijadili nini kabla ya kutoka na kutoa tamko hadharani kwamba hatutaki 500,000 yako?
Tuliambiwa haiwezekani. Masuala walikataa zamani, walikuwa na mambo ya lugha na wadhulumu, si 500,000 hizo hizo walikuwa wanazikataa.
Walikuwa wanasema hivyo kumbe.
Sasa nini? Si hizo 500,000 za miaka hiyo walikuwa wanazikataa.
Sasa mkikaa mkiwa mnakumbuka vile ambavyo zamani mmenyonywa, watu wamewatumia kutajirika, Juma Nature akatumia sawa na mapromota na makampuni, mataasisi.
Hamkumbuki?
Sasa hivi mnazungumza nini? Like kuna misimamo ama kuna taratibu mmejiwekea hamtaki tena kupigwa.
Taratibu zipo. Mfano kama sasa hivi Juma ana wakili wake. Ana wakili wake ndio anasimamia mikataba yake na kila kitu. Ndio mfumo tuweka sasa hivi. Kuna show Juma, show wakili huyo hapa bana, aiangalie show makanisa yanasemaje.
Ndio.
Ndio mfumo tuweka sasa hivi.
Na mlimalizana vipi na Diamond Platnumz? Kwa sababu kama hiyo kwaro hiyo ilitokea, iliisha vipi?
Ilisha hivyo hivyo tu juu kwa juu.
Hawajawahi kukaa na kuzungumza wasanii au management za kupigiana simu?
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Na unahisi umelitaja jina hapo la mheshimiwa, unahisi tangu amefariki tuhuma alizokuwa anapewa wamezibeba wasanii, sasa mnaibiana wenyewe kwa wenyewe, kwa maana mlikuwa mnamsingizia tu mtu bure?
Tuhuma za nani?
So umemtaja bosi, marehemu bosi.
Ruge. Ruge mimi uwezo wake sijakuwa nauona mimi.
Hatujasema, sisi tumesema tuhuma.
Tuhuma zipo, hata mwenyewe anatuhuma nageo, hata mwenyewe nageo tuhuma.
Sasa aya sawa, ambacho mlikuwa mnakisema dhidi yake, unahisi sasa hivi wamekivaa wasanii, kwa maana kwamba mnapigiana simu wenyewe na mnapeana 500,000 500.
Ndio hicho sasa. Ndio hicho sasa.
Maanake wasanii kwa kifupi ni wanafiki.
Ndio hicho.
Tukubaliane tu.
Ndio hicho inatokea sasa hivi.
Hakuna kitu ambacho mnafanya, ni vile vile tu.
Ndio. Sasa umeona kama hii tour ya miaka 30.
Hii ya Bongo Flava.
Yule mtoto Madi na mdogo tu, mimi namuita mtoto, hata miaka 50 hajafika.
Madini mtoto mkubwa.
Kwa King anaweza kawa mtoto kweli. Ehe.
Mdogo sana.
Madi
Hata huyo Fid Q naye mdogo sana.
Ngate.
Wale watu wawili wale wana akili sana.
Ngate.
Yaani wakifikisha miaka 50 akili zitakuwa zaidi, watatisha.
Madini.
Wanalipa wasanii vizuri.
Akili zao umeziona wapi?
Wewe unafikiri kuandaa jambo kama dogo lile? Mtu unakaa hotelini, unajipanga wiki nzima hoteli, unakaa kila kitu relax.
Nature kalipo shilingi ngapi kwenye
Unaenda unapeleka dukani, unatafuta nguo, kila kitu na kila kitu, unafanya shopping kila kitu. Na unagewa hela nzuri.
Nature pale aliokota shilingi ngapi? Kwa sababu unajua Schneider inabidi asifiwe she.
Kwa hiyo mimi kwa kifupi namsifia Madi, namsifia na Fid Q. Wana akili na kuna kitu wanataka kukifanya kikubwa sana. Kikubwa hapa leo sikiongei.
Nature pale. Nature kaokota shilingi ngapi?
Nyingi tu.
Kama ngapi?
Nyingi.
Sasa mkubwa 500,000 umeisema. Wewe mambo mabaya ndo unayasema tu, mazuri usemi.
Hapana.
Ah, so fair.
Sasa kwa pamoja. Hiyo sasa hiyo siri ya
kambi?
Kwenye mabaya sio siri ya kambi mnasema. Lakini mkiokota mazuri mnakausha.
Sasa usiposema ubaya, kwa uzuri za kuongea mauzuri ya nini ya mikataba ya mtu.
Useme na uzuri.
Mimi
Hiyo siri yake yeye na siri yetu sisi ya nini ya taasisi.
Ah, kwa mikataba ikiwa nono amsemi.
Tunauchuna.
Mikataba ikiwa mibovu mnasema.
Tunasema.
I wish utuambie hapa hicho kitu ambacho natamani Fid Q na Madi wakifanye, kwa sababu it will help us. Natamani ukiseme kwa sababu mwisho wa siku
Mimi kwa leo siwezi kusema hapa kwa sababu watu wataiga. Unajua bongo bongo janja janja sana.
asi ushasema inabidi wafanye watu hawa na hawa, hata wakiiga
Nakwambia ili jambo lilofanya ni kubwa. Mimi nasifia. Wana akili. Hamna hata mmoja kufikisha miaka 50 pale.
lakini akili zao ni za kutosha.
Wakisha miaka 50 wale zitakuwa na akili zaidi. Mimi nawasifia, wanaenda vizuri, wanafanya vizuri.
Na wakati tunamzungumzia Juma Nature hapa, kuna watu nawaona huko wamekuwa kama wanaonekana kama wanapagawa hivi, kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakikuhisi kama ni mtu ulikuwa unafanya sana kazi na Professor J. Nataka nijue Professor J umefanya naye kazi katika engo ipi na umejuana naye vipi yule bwana mkubwa?
Profesa bana, mimi nimejuana naye kupitia Nature.
Ah, mapacha wale mlikuwa Kurwa na Doto.
Juma Nature. Pende kile nini, tunakutana maklabu wapi? Kwa siku bana Juma, bana mambo jamaa bana, kuna kazi fulani nisaidie. Mimi ndio kidogo nikaachana na Juma kwanza, kuna kazi kwa nimsaidia. Na nimsaidia na mfanikiwa. Na alikuwa anakaa Tanga, anafanya kazi kampuni moja ya simu ilikuwa inaitwa nini?
Acha
Bazi.
kaka.
Bazi si nini?
Kaka unapiga mwingi.
Ehe, sasa
Nitakuwekea red card sasa. Ukitaja kampuni unalipa hapo.
ulimsaidia, ngoja basi, ulimsaidia kwenye kazi yake hiyo alikuwa anafanya Tanga ama kwenye muziki, na ulimsaidia nini?
Hapana. Kwenye muziki tu. Kwenye muziki tu.
Nini ulikifanya?
Kumshauri. Basi ukipata ushauri uzuri unafanikiwa. Sio mpaka utoe pesa.
Okay.
Na mimi nimshauri vitu vingi sana.
Umemshauri profesa vitu vingi. Moja, wewe ndio ulimshauri profesa akagombea ubunge?
Vingi mpaka gombania ubunge mimi nilimshauri. Mimi nilimshauri miaka 3 akawa anaogopa, anaogopa, mwaka wa 4 ndio akakubali.
Wamitulinga.
Tukaenda Mikumi kwa babake pale, mzee Leonard Aule, marehemu, Mungu amrehemu, mzee wetu.
Of course yes.
Mzee naye akambariki. Basi tukaenda kwenye mapambano.
Na
Na mimi ndio nilikuwa dereva wake kwenye kampeni zote hizo.
wakati mnaendesha mnaenda Mikumi, mlikuwa mnazungumza nini njiani? Au unaweza ukaanza hapa nyuma, siku aliyokubali profesa kwenda kugombea ubunge, ulimshawishi vipi mpaka akakubali, na hiyo safari yenu kwenda Mikumi mpaka mnafika kwa mzee ilikuwaje?
Yule mama yake naye, mama yake mzazi ambaye ni marehemu, naye alimwambia mwanangu kagombee, ndo tukaenda kwa babake. Babake akamgombea bana, tayari wazee washafungua. Kwa hiyo hapo unatosha. Mimi kama na wewe hapo unatoboa. Nisikilize hapo unatoboa. Kwa hiyo basi kama hapo unatoboa mdogo wangu.
Na profesa naye ni mdogo wako
Mdogo naye.
mkubwa, unamaliza watu.
Mimi mkubwa.
Una miaka mingapi?
Mimi miaka 53 sasa hivi.
Anaweza kabaki fela tu kwa hapo tunapoenda atabaki fela tu ndo blaza.
Hapana. Mimi mkubwa, wote wadogo wale.
Mimi kaka unaona niko hivi, ukiangalia mimi unaweza uweze kusema na miaka mingapi? Mimi miaka 53.
Kwani mkubwa ana 53 hajafika?
Nani?
Fela.
Fela. Fela yuko naye sawa yule.
Ah, yuko naye sawa.
Yule kalipita miezi yule.
Ah, sasa ndio maana nakwambia tabaki yeye, bora hata kapatikana mmoja kidogo blaza.
Yule kuna kalipita miezi.
Uliona nini kwa profesa mpaka ukaamua kumshauri akagombea ubunge? Alikuwa na kitu gani hasa special ambacho ukakaa King ukasema sikiza profesa, gombea ubunge una kitu?
Mimi binafsi niliona kabisa yule anatosha pale na anachukua. Nikamwambia usiogope kuingia chama pinzani, ingia utachukua. Kwa sababu nchi yote ni moja. Na hii taasisi imebarikiwa na serikali, basi kugombanie. Ufanye kosa utachukua pale. Na kweli amechukua. Na mimi nilikuwa kwenye msafara na mimi dereva wake, naona bana. Tumezunguka kote, majimbo yote tumezunguka. Kampeni zote tumefanya.
Yaani mimi nataka kupata kilichokushawishi wewe kumwambia akagombee. Ni ulimuona na mapenzi na wananchi, ana mapenzi na siasa, ama alikuwa na kitu gani hasa ambacho kikakupelekea wewe kumshawishi?
Profesa sio mwanasiasa. Profesa ni mwanaharakati. Anafanya harakati, anafanya siasa.
Mtu wa hip hop.
Anafanya harakati. Kwa hiyo kwa sababu mtu wa hip hop pale unatoboa kaka. Nenda pale unatoboa mdogo wako, nenda. Na kweli
Hivi sasa kama ni hivyo, nyinyi ushikaji wenu, mahusiano yenu yali katika vipi sasa? Maana inaonekana ni watu mmeshibana kweli kweli tangu Juma Nature za la mentali hilo.
ndio tunarudi pale pale. Sasa ndio tunarudi pale pale maslahi. Profesa alipopata ndio kufanikiwa tu kuchukua ubunge na kila kitu. Ndio akanikimbia.
Do.
Akakukimbia wakati wewe dereva.
Basi nikwambia sasa. Hii narudia mara pili.
Akakukimbiaje?
Akanikimbia. Na kitu kingine kibaya zaidi, kuna mtu mmoja tulimtoa mkoani.
Akakufukuza.
Mtu mzima, imamu wa msikiti, naye kafanya kazi, naye kazulumiwa. Nikamwambia mdogo wangu usimdhulumu imamu wa msikiti.
Ngoja kwanza, kwa sababu unajua King Kiboya, hizi story ambapo unapokuwa unazizungumza zinavuruga. Unajua kwa nini zinakuwa zinavuruga watu? Kwa sababu zinakuwa si story zilizonyooka. Prof J wa Mitulinga, tunapokaa tukamzungumzia, tunamzungumzia msanii namba 1 Bongo.
Ndio.
Yaani huyo ndo tukisema mziki, mzee yule pale tunaanza naye, wanakuja wengine. Amesha achieve vitu vingi sana kwenye siasa, kwenye muziki, kwenye kila kitu. Sioni sehemu yoyote ile ambayo inafanya John kikubali kwamba eti alikukimbia. Yaani mimi naona kama ni story hivi. Yaani vipi yani?
Hakuna story. Hakuna story.
Kivipi?
Na vitu vingine huwezi kuona. Kwangu mimi hata kwa vitu vingine siwezi kuona. Lakini mimi ndo nakwambia yule mwanangu mimi mshikaji wangu. Na mimi ndo nimemhamisha Tanga kumtoka Dar es Salaam hapo.
Hukupenda yeye kutafuta dereva mwingine akawa anakupa yeye mkubwa.
Nani? Hakuna kaka, mimi sinakwambia. Yule mimi ndugu yangu.
Ngoja.
Ngoja, baada kinachoonekana kwamba wewe ulikuwa unamuendesha, lakini baada ya yeye kwenda bungeni nadhani alitafuta, nadhani unaweza ukaniweka sawa, nadhani alitafuta dereva mwingine.
Labda kupenda nini?
Hukupenda wewe Prof kuwa na dereva mwingine?
Hapana. Sio kama sikupenda. Sikupenda. Sio kama sikupenda, nilipenda. Umemwachaje huyu mwanao? Na amepambana huko. Unajua kwenye wakati zile kuna vitu hivi vitatu. Kuna kufa, kupata kilema au kupona. Mfano mimi ningekuwa sina miguu yote sasa hivi.
Kwenye udereva yani. Kwenye udereva.
Ningekuwa sina miguu yote kwenye harakati zile.
Ni kweli kwenye harakati zile Mheshimiwa Nape alivunjika mkono, mambo ni mazito,
Sina miguu, sio kutafuta mimi na familia ingekuwaje? Sasa
Ulikuwa unamuendesha kishikaji ama mlikubaliana like na kuendesha utanilipa?
sisi mimi na yule jamaa, sawa. Sisi kabla kwenda kuvua baharini nchi kavu tuliongea, kuna vitu tuliongea vingi. Na watu tuliwashirikisha. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa na shughuli zangu za kufanya. Ila yeye akaniambia na wewe baki usiondoke. Kwa sababu ushaleta hapa sawa, viongozi wapo hapa, lakini nakutaka ukae, usisafiri.
Okay.
Tutafanya 1 2 3. Lakini vitu watajitekeleza.
na ukawa dereva. Na baada ya nini ukawa so, kwa hiyo ulipokuwa so dereva ukawa nani? Kwa sababu mimi ninachohisi ni na mimi ninachokiona ni kwamba King Kiboya mzee wangu wa kazi ni kama vile remind kwamba da sasa hata mimi nilikuwa natamani sasa ndio yani ndio mwanangu kishakaza zake bungeni, mimi niwe zangu dereva pale na tuna ball nini tunaokota.
Mimi kaendelea maisha yangu mengine. Hapana. Mimi unasikia? Unasikia mtu mmoja? Unasikia? Yaani mimi sikutaka taarifa za udereva kwa sababu na shughuli zangu nafanya napata hela nyingi zaidi ya udereva. Umeelewa kaka?
Au ulitaka kufanyia nini? Kwa sababu njia pekee huwezi ukasema eti mwanadamu anamlipa mtu bure, kwa sababu ulivyokuwa mko wote unamuendesha ni dereva, najua ulikuwa unaokota. Hapo hapana shida.
Hapana.
Hapo hapana shida.
Hapana.
Mlikuwa mnaishi mnavumiliana kwa sababu ilikuwa yote pango pakavu chini ya mchuzi.
Ngoja basi, ngoja nakwambia kitu kimoja. Sisi tunafanya kampeni, profesa hana kitu.
Na ilikuwa pango pakavu tia mchuzi. Kwa hiyo mlivumiliana kwa sababu ilikuwa sasa ilipokuwa kwamba kashapata, wewe ulikuwa huna kazi ya kufanya. Ulitaka ulipwe bila kazi ya kufanya.
Sio kazi kufanya. Mimi sikutaka kazi kwake. Kuna kwa hiyo tulifanya mimi na yeye na kuna watu wapo mashuhuda. Kwa sababu mimi na shughuli zangu nafanya, yeye akaniambia usiondoke, kaa.
Ah, kuna kitu mlikubaliana.
Na wewe ulishawishi mimi wewe na kaa, kama wako viongozi watakuendesha hapa.
Wako mimi ngoja nirudi zangu hivi chini.
Na baada ya hapo mshawahi kukaa kuongea like bro, mbona kama ulinikimbia bila taarifa na profesa?
Yaani mimi yule jamaa kuanzia kipindi hiko mpaka leo atajua kuongea, mara nikasikia anaumwa. Umeona anaumwa nini? Basi kuna michango. Tena kaza kuwa umesiku hapa.
Ulichangia?
Michango. Nilichangia mimi.
Ulimchangia kipindi kuna michango
Kuna namba zilikuwa zimewekwa. Nilichanga.
Ili apone. Simu ulimpigia?
Sikupiga simu. Mtambaje simu mtu kwa mahututi.
Yaani kupigia ndugu zake. Anyway, sasa hivi ukikutana naye kuna chochote ambacho unaweza kuzungumza naye? Ukikutana naye sasa hivi.
Kukutana naye? Hakuna kile zaidi kumpa pole. Tampa pole.
Na ushikaji wenu unaweza ukawa kama zamani, kwa sababu sioni kama kuna ground yoyote inaweza ikapelekea nyinyi mkamindiane sana.
Wewe ushikaji upo, unaweza ukapa vile vile tu. Vile vitu vya kupita. Sawa, vile vya kupita tu. Unajua vijana siku zote hawa wanakuaga hawaangalii mbele. Hizi hela zipo tu. Unatakiwa ufanye utu. Kama mtu alikusaidia alifanya moja bila umeona amefanya kazi, basi muangalie kwa jicho la tatu. Mwanangu amefanya kazi, mimi nilimzuia bana.
Kwa hiyo ulitaka yani pale pale ambapo fungu limetoka na wewe uzingatie kwa sababu ulipambana.
Muelewe vizuri. Lazima simefanya kazi, sasa nipambana. Sasa ungetoa bila mimi. Na mimi nimekusaidia, na mimi tumegombana na watu kila kitu umeona. Tumekaa tumeweka paka ndani. Mimi nimekaa paka ndani kule polini.
Kwa shida ni fungu.
Sasa nini? Ndio makundi yanavunjika hivyo hivyo. Yaani siku zote urafiki unaisha kwenye hela.
Pesa.
Mnaelewana vizuri, baadaye mtu ukipata kitu unageuka.
Lakini sasa inawezekana ulikuwa huna kazi ya kufanya, unaonekana kweli ni blaza ulikuwa. Lakini sasa tunatoaje hela? Hela inamfikiaje mkubwa? Si tulikuwa tunagawana hela kihuni kwamba JR sasa hivi una hela mauki chukua.
Hakuna, nasikia. Hakuna hela yote watu waliogawana, hakuna. Ndio nakwambia kule tumeenda kufanya kampeni watu hawana kitu. Na watu wamejitoa. Sio mimi tu. Kuna watu wengi kule.
Mpaka imamu.
Kuna watu mpaka mpata vilema kule. Wapo mpaka leo.
Du. Anasikiza show, unajua profesa. Usikute anajua.
Anasikia.
Na usikute leo ndo kajua kwamba wewe ulihisi amekukimbia.
Lazima asikie. Sikaona mimi nakuja leo. Sio leo tu. Kwanza kipindi hiko hata baba yake mzazi kabla hajafariki nilimwambia.
Kwamba mwanao kanikimbia.
Bwana umeona?
Da.
Marehemu Mzee Haule. Ulimwambia?
Nimwambia.
Akakwambia nini marehemu baba? Alichukua hatua gani? Kwa sababu yule mzee alikuwa ni mzee kweli kweli yule, sio mzee.
Yule mzee. Yule
Mzee wa kizamani yule, sio mzee huyu, sio mzee wa
mzee alikuwa na busara sana. Kuna vitu aliniambia mimi nikamuelewa kama mzazi.
Alisemaje?
Hapa siwezi kuongea.
Maneno ya mzee Haule si ni busara kwetu sote.
Ndio nakwambia, waliambia ishapita hayo. Hapa siwezi kuongea.
Da, ise noma sana. Hapo umeelewa, umepamaliza hapo.
Sijapamaliza lakini itabidi nichukue kilichopo.
Uchukue kilichopo.
Kwa sababu mimi ambacho nimekigundua shida ilikuwa ni kwamba mkubwa ni hela.
Fuma.
Na lakini mimi nikiangalia mazingira ya hela kutoka ndo siyaelewi kwa sababu naona kama tulishafanya sawa sasa hivi hata mimi mwenyewe jamani kweli East Africa legend.
Sema hizi
Lakini sasa ndo nimfuate bosi, nimwambie bosi nilipe mimi JR kweli. Hata wakati mzee sikiliza mkubwa, rudi hewani.
Wewe kitu kimoja, si unafanya kazi hapa? Si unafanya kazi? Ukishafanya kazi unalipwa.
Ndio.
Nalipwa.
Sasa mimi sikulipwa, nimefanya kazi.
Si mlikubaliana kishikaji unamsupport mwana?
Sio kishikaji. Tulikubaliana kabisa mimi na shughuli zangu za kufanya, nimeacha kazi zangu.
Oh, jamaa akakiuka makubaliano Professor J.
Ndio hicho. Mimi sikai hapa.
Kama walikubaliana JR, hiyo ndo mbaya.
Mimi na shughuli zangu nafanya.
Kama walikubaliana kwamba tutalipana, nimeacha shughuli zangu, nilikuwa zangu Angola huko.
Kuna dokta moja mshikaji wetu naye wa hivi, Dr. Adam, daktari wa Professor J. Na alitoa gari zake yule. Alitoa gari zake kila kitu. Zile gari zimeharibika zote, lakini hajanunua spare hata moja.
Sasa hilo wewe unamzungumzia Dr. Adamu.
Ndio mifano hiyo utasema.
Inabidi Dr. Adamu awepo hapo aseme kwa sababu unaanza kuwa msemaji wa watu.
Ndio kwambia.
Which inawezekana uko sahihi lakini pia inawezekana unachombeza time kuongezea vitu mkubwa.
Sawa.
Dai, se noma. Anyway, chukua kilichopo. Tumegusia, umewapongeza sana Madina Fid Q kwa sababu wale tamasha lao la 30 ya Bongo Flava.
Sana. Sana.
Tale ni miongoni mwa wahusika wakuu sana kwenye ile tamasha. Najua utakuwa unajua.
Ndio. Najua.
Umeisikia bila shaka kauli ya Sugu kwamba Tale asijiite Godfather, labda ajiite Godmother.
Godmother.
Unaizungumziaje hiyo kauli?
Ile kauli sio nzuri. Sugu mimi mwanangu mshikaji wako. Na nimefanya naye kazi.
Au umefanya kazi pia na Sugu?
Babu Tale sifanya naye kazi. Lakini Sugu mwanangu kabisa. Familia yake ananitambua. Na vitu vingi sana amefanya kwake. Na mshauri mwingi sana. Na anasikiliza ushauri. Na amefanikiwa. Naongea hapa anasikia. Ile kauli sio nzuri. Lakini hapo hapo ujue yule Tale na Sugu wanataniana.
Ni watani wale.
Wanajuana wale, wanataniana.
Kwa kamtania mwenzake mama. Kamuita mama mlezi kamuita mama mlezi.
Na siku nyingine yule Tale atamtania naye vile vile.
Godmother.
Kwa hiyo wanataniana.
Ila ingekuwa ni ukweli kauli ile sio nzuri. Kwa upande wako hujapendezwa nayo hata kama ni matani.
Kwa mimi hapa.
Ile kauli sio nzuri, lakini wao wanataniana.
Na unavyomwona Tale ni Godfather kweli? Wewe unavyomwona Tale yule pale pap.
Tare.
Mheshimiwa.
Godfather yule. Kwani hajafanya vitu?
Ah, ni good. Amefanya.
Kwa muziki sio paka uimbe kaka. Kuna wanamuziki hapa wapo hapa kuandika wajua wanaandikiwa nyimbo.
Lakini wana sauti.
Sawa, sauti unayo sasa andika sasa. Uwezi wewe.
Unaniandikia?
Sasa ndio hicho.
Kwani kuna ubaya gani?
Umeelewa ndugu yangu? Kwa muziki ndio ulivyo hivyo.
Sugu umefanya naye kazi kwenye engo ipi?
Engo nyingi sana. Harakati zake za antivirus nilikuwepo.
Okay.
Sasa ile harakati zake za antivirus ile, kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kuna watu walimsindikiza Mkubwa Jongwe kwenye utajiri kwa sababu baada ya ile issue ya antivirus kuisha, ile makubaliano nini mjengoni kule bungeni na watoto wa jirani hapo nini kuna Vinega na watoto wa jirani hapo kuna fungu lilitoka watu wakaminywa.
Na Vinega. Sio jirani, sema Vinega. Lilitoka wapi fungu?
Inasemekana kuna fungu lilitoka na watu wakaminya pesa na wengine hawakupata.
Lilitoka wapi? Kwa nani? Wewe niambie, nitajie huyo aliotoa. Nani natajia yule mtu alitoa pesa nani?
Wewe hujasikia hiyo story? Wewe
Ndio wewe uniambie mimi, kwa ulisikia wewe umesikia, wewe niambie mimi. Nani Ruge?
wanasema marehemu bosi,
Ruge ndio alitoa pesa kwa Sugu ya ile ya malaria, Ya malaria.
inasemekana. Sasa sijajua ni ya malaria.
Hai.
Au ya nini?
Nasema baada ya kumaliza lile soko mbingu, soko mboko lile. Na nyie tata ndo mnaua.